Mwanamichezo, karibu sana ndani ya Mkento Online, ni kusogezee taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kunako michezo kimataifa. Karibu sana, nikwambie tu hapa ndipo nyumbani ambapo utapata taarifa mbalimbali za kimichezo, hasa zile ambazo zinakuwa na uzito zaidi na ambazo zinakuwa zinatokea katika vilabu vyetu vya hapa nyumbani Tanzania. Kwa hivyo ukiwa hapa ni sehemu sahihi mwanamichezo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa mwanamichezo, taarifa ninazo nyingi sana. Taarifa hizo ni kutoka ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo, nikwambie tu kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, umefanya vizuri zaidi, lakini kama bado hujaweza kusubscribe ama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, ni wakati wako mzuri zaidi wa kubonyeza maneno hayo ambayo yenyewe yameandikwa subscribe, na tayari moja kwa moja utakuwa tayari umejiunga na familia ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa hivyo ni wakati wako mzuri zaidi, kwa sababu hili ndio chimbo pekee ambazo utapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa leo hii ninayo taarifa kubwa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo taarifa yenyewe unaambiwa Gamondi ataka wachezaji watano kufanya marekebisho ndani ya kikosi chake. Gamondi ataka wachezaji watano kufanya marekebisho ndani ya kikosi chake. Sasa unaambiwa kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans, Miguel Gamondi, kocha huyu wa Young Africans, ametaka wachezaji watano. Sasa kama taarifa inavyosema, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi kawasilisha mapema ripoti kwa mabosi wa klabu hiyo, ikiwa ni mikakati ya kuanza kukisuka upya kikosi kwa msimu ujao. Hesabu za Gamondi zimeonyesha kuhitaji kuongeza kipa mmoja atakayechukua moja ya nafasi ya makipa watatu waliopo sasa, akiwemo Djigui Diarra, Metacha Mnata na Abu Twalib Mshery. Mmoja kati ya hawa atapewa mkono wa kwaheri. Kwenye ukuta, hasa eneo la mabeki, ripoti hiyo imeonyesha kuhitaji beki mmoja wa kushoto, ambapo hapa kuna uwezekano mkubwa kwa mkongwe Joyce Lomalisa akapewa mkono wa kwaheri, kwani mkataba wake umemalizika ama unamalizika mwishoni mwa msimu huu 2023 2024. Ripoti hiyo inaeleza pia inahitaji kiungo mkabaji mwenye ubora zaidi au sawa na Khalid Aucho atakayejiunga kikosini kusaidiana na Mganda huyo pamoja na Jonas Mkude aliyepindua meza kibabe kwa kubakishwa baada ya kuonyesha kiwango kikubwa kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Gamondi pia anaeleza anahitaji winga mmoja na mshambuliaji wa maana atakayekuwa anacheza kwenye. Pamoja na hayo, Miguel Gamondi pia anahitaji winga mmoja na mshambuliaji wa maana watakaokuja kuongeza nguvu kwenye eneo la mwisho ambalo bado mshambuliaji Joseph Guede ameanza cheche akifunga dhidi ya Singida Fountain Gate mabao mawili katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulichezwa hapo jana katika dimba la CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kwa umakini zaidi ni pamoja na Poku ambaye anakipiga kunako ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, mchezaji ambaye anatajwa kwa karibu zaidi na Miguel Gamondi ambaye anaweza akajiunga kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Mwanamichezo, hiyo ndio taarifa kutoka kunako klabu ya Young Africans ya jijini Dar es Salaam.